Jameni, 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 serikali ya Kenya imekosa ushauri. Ikizingatiwa ni kwa nini serikali ya Kenya ama vipi imekosa ushauri. Hakuna ushauri kabisa ambao ameshatoa wa kutosheleza mahitaji ya Wakenya. Ndio maana rais wetu mtukufu yupo kila siku kiguu na njia na ndege, baridi yote hiyo kwenda kutafuta ushauri nchi za nje. Yatafuta ushauri nchini Amerika, yatafuta ushauri nchini China. Sasa ameanguka Asia na Adani. Alikushangazi ni kwa nini wewe? Nchi ya Kenya ama uongozi wa sasa ndio umeendeleza kabisa utumwa nchini Kenya. Tumekuwa watumwa sana. Ukizingatia rais wetu anatoka anaenda Saudi Arabia kutafutia Wakenya kazi. Wakenya wenyewe nao wanajiona kwamba ni bora zaidi, huenda atafute pesa nyingi. Mwisho wa siku ni majuto na majonzi yanakuja nchini. Watu wanasema kuwa tumeoa, mtu wetu amebaki huko, mtu wetu amfanya hivi amfanya hivi, kupenda kwao, wala sio kwa maslahi. Mtu anaacha watoto kama wawili hivi wachanga tu, bado wadogo. Mtoto wa miezi 6 anaachwa, anaenda kule Saudi Arabia, Saudia huko, yenda kupatiwa kazi ya kunyonyesha mbwa, mbwa wadogo. Mama, Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu yeye kule Wasaudia watampima, waangalie hali yake ya matiti, maziwa yamejaa, tumfanyie nini sisi? Mtu wa Kiafrika atanyonyesha mtoto wa Kisaudia kweli? Haiwezekani kama. Napatoa mbwa mweusi amnyonyeshe ili maziwa yapunguke. Mwisho wa siku yalia anasema kwamba eti mimi nilipatoa mbwa kanyonyesha. Kupenda kwako, huwezi ukaacha mtoto wako hapa nchini hapa, mtoto wa miezi 6, eti uenda Saudi Arabia kufanya kazi. Huo ni utumwa. La pili, mtu anatoka hapa nchini yajiandikisha kabisa kama mimi naenda kufanya kazi Saudia. Anafika Saudia na unasikia baadaye, baada ya miaka 6 mtu huyo amekufa ama ameaga dunia katika hali tatanishi. Watu wa Saudia wanasema kwamba Mkenya ni Mkenya tu, ameshapigwa shoti akafa, ameshapigwa shoti na stima akafa. Wakenya tunachukulia shoti sawa. Mwili sasa kizungumkuti, yaja kijiji kizima, kijiji cha Changa, waenda kutoa mwili mochwali ama kugharimia usafiri kutoka Saudia mpaka nchini Kenya. Jamani, huyu mtu ujue ameshafanya kazi kwa miaka 6. Ile pesa yake ilienda wapi? Ile pesa ambayo ameshafanya kazi toka mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza ingie hapo mpaka sasa hii ilishaenda wapi? Na ukifuatizia zaidi wanaambia kwamba tajiri alikuwa anafanyia kazi Tashahama alikuwa sio Msaudia. Tuelekea wapi kama nchi sisi? Tunaenda wapi? Hizo ndo disadvantage za kufanya kazi ng'ambo. Wale wanaohitimu na kupata afueni ng'ambo wakirudi nchini Kenya, wanaangalia tu familia zao, na msiba ukiwakuta ni kila mtu atatangaziwa ya kwamba mtu ameaga dunia akiwa Saudia, mtu fulani tusaidieni. Na yule anayefanikiwa akifika nchini Kenya hatatangazwa bure. Mwanzo wanahabari na habari zao, habari za nchini ya Kenya zinaingia doa siku hizi, maana zimekuwa ni za maafa kila siku, zimekuwa za mambo mabaya, mara hili mara hili. Nilipeza lini kuangalia habari katika kiwango cha Citizen? Lini harusi ilitangazwa Kwamba siku fulani kulikuwa na harusi ama tupo kwenye harusi sahi. Lini? Taarifa za habari za kila siku, sikia mtu amekufa huku, mtu ameuawa kule. Hatuna budi kuzikaribisha kwenye moyo wetu na kuhuzunika kila siku. Pressure na stress wanatuongezea tu. Mara sikia kwamba mtu huyo anataka kutolewa katika serikali. Haina jinsi, ila haki ipo, na hiyo siku haki ikipatikana, basi kila mmoja atakuwa na furaha, furaha ambayo itamvaa kamwe na hata isahau, furaha ya maisha. Endapo serikali itakutana na vijana kama sisi Kenya wenye weledi katika uchumi na kutuuliza tufanye nini ili Wakenya wasitoke nje wakaenda Saudia kutafuta kazi, tutawaambia tutakuwa washauri wa kwanza wa rais, tutakuwa kipaumbele na tutabadilisha mauguzauza makubwa sana ambayo yapo hapa nchini. Tutahakikisha ya kwamba kila mtu ashapiga mtima wake vyema na yupo kwenye mantiki na mazingira ambayo yanamfaa, mandhari mema. Hili likiwafikia, waambieni tupo kwa wakati na wakati unapita, bali tuondie mazingira mema watoto wetu, wajukuu wetu na vizazi vijavyo. Tusije tukatoa rasilimali zetu tukagonganishwa na watu.